Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio ya kwanza kuangalia video zetu. Na TRISHA KHALID tunaona amekuwa kwa spotlight ambapo ameangaziwa sana wiki hii ya kuwa alionekana mahali hajajipaka makeup na akachukuliwa video. Amejitokeza mwenyewe basi akaongea kuhusiana na swala hilo, na pia amejitokeza akajitetea kuhusiana na baadhi ambayo ilikuwa juzi, lakini inasemekana hakufika kwa baadhi ya, inasemekana ni rafiki yake anaitwa Ana, ambao wote ni TikTokers, lakini hakuenda. Imekuwa gumzo sana upande ule wa TikTok. Basi hizi hapa video ikiwemo TRISHA KHALID mwenyewe akiongelea kuhusiana na swala hilo. Kabla hujamaliza kuangalia video hii, basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio uwe wa kwanza kuangalia video zetu.
Hey, nyinyi nimewajia, musione Trisha hana mama zake. Huyo ni baby girl wetu by the way. Aende kwa birthday, asiende kwa birthday, as long hamuweki chakula kwenye meza yake, achaneni na Trisha bana. Musione tumenyamaza, tuko kando. You people talk too much, mukaona Trisha hana watu. Huyo nawaambia tena is our favorite. Eh? Hata mumposti bila filter, alikuja hoteli kula bila filter na alikuwa mzuri na video ninayo. Kwa hivyo nyinyi wenye uwivu, wenye chukuchuku nyingi, msitake kushindana na Trisha. Trisha ni mtu ambaye ameanza chini, ameanza chini sana. Kwa hivyo achaneni naye. Siku ya birthday alikuwa na kazi, hangeweza kuacha kazi yake. Simple. Huwezi jua, labda waliongea na Hana nini, vitu zingine mwache kuleta dramas. Alafu sisi watu wa Mombasa, sisi ndo twapenda dramas. Kuna wengine huwa wanaamua kuji. Kwa hivyo mjaribuni Trisha at your own risk, ni mtoto wetu na twampenda. Nimewamkia na hiyo yani ile ni manake naingia kwenye mitandao naona mambo ambayo hayaeleweki. Si lazima, achaneni na our own baby girl. Huyo huyo ndio yuko. Kwa hivyo mwacheni tu, yani Mrs. Woods. Ah, we uogopi? Alianza kutembea na mabenzi miaka hiyo Mombasa, akiwa na kijisaluni chake. Nkitu gani mwamtishia? Hebu mwacheni mtoto wa watu aendelee na maisha yake. Nani amenuna? Mahasidi wamenuna. Huyo ni Trisha 001, our favorite, our own. Hizo maneno mingi mingi na chuki sisi musituletee, na hakuna vile mutamwingililia Trisha eti tutakaa tuangalie. Hiyo nayo uwaga siongei, lakini mashetani yakipanda inabidi naongea tu. Tuheshimianeni kidogo. Nyinyi muna favorites wenu, sisi pia tuna favorites wetu. Si lazima tuje kwa mitandao tupige kelele, no way. Sisi wengine watu wapenda chini ya maji, kimya kimya tu. Achaneni na T Wood, we TW uko juu, hamna lolote chi nakupenda, na ukija usahau kurudi pilau yako ile na wali wa nazi na samaki, we uogopi?
Unajua ya haya ile hilo. Wenyewe hatujui ishi wapi ya haya.
I will always choose my kazi over anything. Well, I'm sorry to say this, but I will always choose the job that pays me. TikTok inakuja na inaenda, but my kazi will always remain. Yeah, mi siwezi kufanya kitu kuridhisha watu. That's a lie. Siwezi fanya hivyo. So for those wenye walielewa ni sawa, wenye hamjaelewa, this fake friend says hi. I say hi. Today, after shooting like for the entire week, today is when I got a chance to rest on a Monday. Kesho bado tunaendelea.
Hi guys, hi my people. Let me address this. We are all content creators out there. We're looking for different contents. Yeah, kila mtu anataka kupata views and everything. That's totally fine. Hakuna mtu amekukataza kufanya hivyo. Hakuna wale wanafanya content na maisha ya watu, that's fine. Kuna wale wanafanya content na brands na vitu kadha wa kadha, that's totally fine. Hatutakataa.
You find it okay recording someone, sending it to a blogger, that's fine. You find it okay recording someone, kutumia mabeshte zako, that's totally fine. Haina shida, hujakatazwa. But kama unataka kukua yule sneaky content creator mwenye anataka kufuatilia mambo ya watu, do it the right way. Or rather, ulizia tactics kwanza ni gani. Ukirekod mtu, zima flashlight, sawa? Ilikuuza mama. So Zana was out with my person, and then there's this lady who was seated right in front of us and ametoa camera, and it's not once, it's not twice. Ametoa camera anaturecord, flashlight yake ikamuuza. I saw her, so I looked straight at her. She thought I was doing something else maybe, so mi nikamwangalia, so tukapatana, and she started waving. So you can imagine the entire time she was uncomfortable, and I was really trying to understand why she was recording me, for what purpose. Like, kuja tupige picha, it's fine, haina shida. If it's about my relationship, it's out there. Yeah, reasons as to even going public, tunaenda public places, it's because it's out there. There's nothing to hide anymore. So if you want to be sneaky, do it the right way. Zima flashlight, urecord vizuri. Ni sawa, the trolls are gonna come and they're gonna go. Haitaisha. But you recording na flashlight, alafu nakuza, so now you're uncomfortable, and I'm also trying to understand why you do that. You see, it's natoka in a situation where nah. What I'm trying to say is, if you wanna go that direction, ulizia tactics kwanza, okay? Otherwise, mi bado nawapenda sana and I'm still glowing.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.